Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Mulinichagua, sauti zenu mulinipa itabele. Naamini kwetu munanipenda sana na mulinichagua kweli na sauti mulinipa, sawa? Naomba tujipigie makofi kwa ile, tusijidharau. Sasa kwa nini mulinipa sauti nikakosa siège? Si ndio vile? Nikosa siège namna gani? Na hii ndo confusion iko mubatu, chama mubaya, walimuibia, walifanya hivi. Hapana. Sababu ya kwanza ya mimi kukosa siège ni kwa sababu ya kwanza tuliingiza kaubishi kwetu. Kila mtu iko na ngome, itabele ngome. Nasema sawa? Kila mtu iko na ngome. Na ngome ya Peshi ni wapi? Ngome ya Peshi ni Kazimia. Sasa wakati ngome ya Peshi inaingia ubishi, tunakuwa wa mingi, tunagabulana. Si ndio vile? Wakati tunagabulana mulinichagua kweli, ila sauti nilipata hazikuimpose nipate siège. Kwa nini? Tuliingiza kaubishi. Nasema sawa? Sababu ya pili, zile sauti nilipewa sasa, ingenibidi kuliste yangu nikuwe na wengine wako nguvu wanisaidie masauti ili liste yetu imiliki ipate siège. Sasa tukajikuta kuliste, kwanza tulikuwa wagombea watano kwenye liste, mmoja alikuwa zake Bulaya, hakukuya hata kukampani. Tukajikuta kuliste yetu wengine hawakupata sauti za mingi, sauti za parti yetu. Kitu cha kwanza nawaambia, Anse ilieneza seye. Mambo ya seye sio sababu ilitoa mimi nikose, hapana. Sawa? Chama ikishapata mbunge ina maana kwanza inaeneza seye, na Anse ilieneza seye ikapata wabunge wanne ku province. Ina maana seye parti ilifanya nguvu, parti ilikuwa nguvu na ikapata badepite. Lakini sisi sasa kuliste yetu tukapata sauti ambazo UNC sauti zake zikashinda za sauti ya yetu kuliste yetu. Nasema mzuri? AFDC wakati wanachanga masauti ya wagombea wote wako kwa ile liste zikashinda yetu. AFDC allié liste yake ikashinda liste yetu. Sauti zenyewe walipata kuide pese wakati walichanga zile sauti za kutoka kila fasi, zile sauti wakati walizichanga zikashinda liste yetu, ikasababisha sisi tukose siège. Sawa wa mama, sawa wa baba, sawa wa dada zangu. Kwa hiyo sio seye, hapana, hiyo ndio ilituma sisi tukose siège. Lakini chama kama chama iko nguvu, chama ilipitisha badepute. Chama ya Ansi leo ndo iko na president wa assemblée provinciale. Leo ni Ansi ndio inabeba assemblée. Sawa? Ansi ilipitisha senateur meilleur élu wa province ya Sud Kivu, senateur ni ndo autorité morale wa Ansi. Ansi leo mu gouvernement, niko nataka niwaambie hii. Gouvernement ya leo ni yetu, itabele gouvernement. Jipigie makofi. Hatuko kwa opposition, wale walikuwa wakia batisha batabafunga juu ya batabafunga, nani atatukatalia kufanya siasa? Hatuko kwa opposition, tuko mu gouvernement. Gouvernement ya leo ni ya Union Sacrée. Na sisi tuko chama kiko mu Union Sacrée. Na hii gouvernement ya province Ansi leo sisi ndo tuko na ministere ya mine. Ansi ndio na gérer ministere ya mine. Sawa? Sasa wewe utakuja kudharau namna gani? Kwa hiyo hicho ndo sababu ilituma sisi tukose siège wa mama. Cha msingi tusivunjike moyo. Nasema sawa? Nilipata wajumbe wengi sana wa mama, mnanipenda sana. Jipige makofi wa mama. Nilipata wajumbe wengi sana wa baba, tujipigie makofi. Nilipata wajumbe wa vijana wetu, wa dada zangu, wajumbe na wajumbe wakanifanyizia na michango. Nilikuja kukilio ya mzee awe wa vijana ndo walinifanyizia michango mpaka.
Ende kwetu itabele olionjwa naye maneno itabele. Sababu yao ni nini? Usivunjike moyo. Tunafikiri kwa sababu ulikosa unasema unajiachia siasa. Hapana, lazima tukosoe makosa ambayo ilipita. Tunakubaliana, ni kweli? Na mimi nafurahi, mnaona kijana wetu, nitakusimamisha tena. Simama tena. Tumpigie tena makofi huyu kijana wetu. Naweza Love alikuwa kandida kama mimi, kamata mkono. Naye alikuwa kandida kama mimi, na yeye akakosa. Haiko vile. Na tunajifunza leo sababu zinatuma tukose ni nini? Ni mgawaniko. Tuni ikanga muchinge. Kazimia tuko deja na centre mbili. Kabumbwe centre, Yungu centre, Talama centre. Twende huku sasa Buma. Tukiendelea tunakosa siège. Tutakosa député. Sasa kwa nini tukose député? Nashukuru mnasikia kijana. Wanasema lazima tujiunge. Watu wakikosa leader wanakuwa watumwa. Na mkikuwa watumwa mnakuwa vibaraka vya kutumikishwa. Ni vile vitole. Mnaenda kusoteana masauti juu mupani. Itabeleo. Si ndio shida? Juu ya nini tunakosa leadership? Kwa nini hatuwezi jijengea sisi leadership? Na leo tunaungana, itabeli ungana. Na tunaendelea kuunga wengine wa vijana wetu. Sababu tujiunge, tunasema vyama vya siasa visitugabule. Sawa mama? Niko na message nyingine ya mzuri sana wa mama. Itabelela lo yanchi baki. Haiko vile. Mimi nawaambia lazima tupende kwetu wa mama. Na tuko na watoto wenyewe wanapenda kwetu. Na tuko na watoto wenyewe wanakubali tujiunge, tupende kwetu, tukosoe makosa. Lakini mwewe wa mama na bababu. Ese Ebalo. Cha msingi mimi nafikiri bado niko mtoto mdogo sana. Si ndio vile wa mama? Na wakati nilipita kudepite ilikuwa saa muzaa. Lakini niko mwanadamu na ninaongea kila mara. Niko na makosa yangu. Lakini mwana wa oo. Mwana wa oo. Iwe nyake. Sasa hata mwana mbakala mwana kama osalaito fulani oboso shikala shikala na mbanga no sembanga ini mungongwa wa mama manga. Ni. Bilisemewa semewaka mkazimi. Niko na makosa yangu kama mwanadamu. Lakini tulifanya uchaguzi, mimi nilipita mumanda miaka 5. Mama nilifika mara ngapi huko? Kila vacances parlementaire nilifika hapo. Sio vile. Na ndio kazi ya ubunge. Na nilifika hapo kwa sababu nilijua matatizo yote ya kwetu. Lakini singeyaweza yote. Lakini yale mlioniomba sikuifanya. Sikuifanya. Na ndo vile wa mama zangu wa baba, tusidanganiwe, budepite ni kazi. Lakini ni kazi ya nguvu kama unajitolea kuitumikia. Ila ni kazi iko simple kwa mwenye hajali. Ndo kama leo. Hapa silikuwa sama ngumi hapo. Hapa silikuwa sama ngumi wakati ya kampeni. Leo tuko wapi? Tukipita hata mugini labda drapo ziko nahesabiliwa hivi. Eske zingali? Zingali? Tungali tunasema hivi, sisi mwalimu wetu wa siasa anatuambiaka hivi, tujue kuhesabu masiku. Nasema sawa? Tujue kuhesabu masiku. Tulifanya election 2023. Leo tunakuwa mwezi wa ngapi? Mwaka inaenda hivi. Tuliona wangapi? Kalikile wako wewe peke kunyumba. Mlishafanya nini? Unaanza makalikili. Tujifunze kuhesabu masiku. Nasema sawa?
Haiko sawa.
Tujifunze kuhesabu masiku. Manda mtu anaitumikiaka ni miaka 3 hivi, ya pili, ya tatu. Mwaka ile ya mwisho inataka kuandaa uchaguzi. Mtu asikudanganye. Inakuwa kuandaa uchaguzi. Kwa hiyo wa baba wa mama, mimi nafikiri hii tunayoisema leo ikuwe kwetu ili tuendelee tukumbushe kwa ajili ya maendeleo ya kwetu.
Naendelea kusisitiza juu ya maendeleo. Mimi juu ya maendeleo ya kwetu tulifanya initiative. Wamama wakaniomba, komanda kiti kwa hapo. Wamama wakaniomba tujenge kilalo ya Mchibaki Itabele. Haiko vile? Mpatia komanda kiti. Mimi lengo yangu niliwaambia hivi. Si leo hivi tuko na mainitiative Kazimia, tujenge Kazimia. Tujenge Kazimia, haiko vile? Wanani wataikala muzile manyumba kama sisi wenyewe hatudevelope kwetu? Kudevelope kwetu Kazimia hii wakati ingali tu enclave inajitegemea yo yenyewe. Ndio maono yangu mimi. Hatutasema maendeleo mzuri. Namna gani tunaweza kujifunza kudesenclave kazi, amsamani Kifaransa hii sasa. Namna gani tunaweza fungua Kazimia na vitongoji vyake? Leo hii kupata maharagi mpaka siku gani? Mpaka siku ya soko. Kwa nini, kitu gani kinazuia watu wasikuwe wanapata maharagi kila siku? Ni juu ya nini? Hakuna njia. Ba mama yangu, wa baba zangu, wa kaka zangu, ndio sababu ya ile initiative ya kuanza jenga kilalo ya Nchibaki. Tukifungua ile kilalo ya Nchibaki, tunajenga kilalo ya Nguma. Nani mwenye atakataa hata iko saa 11 Nguma hata lala Kazimia? Eske tutategemea maharagi mpaka siku ya soko? Tukifungua ile na patron mwenye anakuja kurangua ndagaa hapa, kuko accessibility, kuko njia mzuri hapa, hata enda lala Nguma, hata lala Nguma atasema nitalala Kazimia na lamukia Nguma busubuhi narudia magharibi. Hizi nyumba zenyewe tuko tunajenga mahoteli zinapata soko. Sasa hata tusijenge jenge, na kama tufungue Kazimia, banani watakuwa wanalala hapo mpaka tufungue Kazimia na vitongoji. Hiyo ndo maono yangu wa mama. Hiyo ndo maono yangu, na ndo tutasema hii Kazimia tuendelee. Lakini kama tungali tunaifunga, hata tujenge mahitaji na mahitaji za mingi, manyumba hapa zitabakilia vile. Lakini kama tunaifungua, mtu atatoka hapa hata saa hii. Wanawahi kwanza niliambiwa kahela kuko kitu fulani, hautalamukia. Hautaenda saa hii na moto na unawahi unasema nitalala nitarudia tena. Na kama ni maharagi unaileta. Na kama ni mgeni atasema siwezi enda lala saa hii au nitalamukia na kiarudia, bafranga yao hawezi kala kule, na kama hapa kuko barabara mzuri hapa. Haiko ni bongo kweli. Na hii ni manyuma ile ndo mawazo na ndo sababu tulianza kujenga kilalo ya Nchibaki. Na hayo maono hayajakufa na tunaendelea. Sawa wa mama? Niliwaambia niko na habari mzuri. Leo ile kilalo tulijenga na initiative zinaendelea, kilalo inabomoka. Itabelibomoa. Itabelibomoa. Lakini sasa nawaambia tuna habari njema. Tulizala mzuri Kazimia. Mulinichagua kuwa deputy niende nifungue mlango. Itabelifungo la mlango. Leo hatuoni kiwanja inanjegewa. Abijengewi. Sitere tunaanza jenga hii. Hatutapata vya zaidi. Hatutavipata. Tutavipata vya zaidi. Sasa habari njema ni hii sasa. Wakati kilalo inavunjika. Wakati kilalo inavunjika, mtoto wetu Walu ambaye leo ndo ministre wa sante akaniita, na waza wenye wako mu magrupe wa mu marezo sociaux mu Kazimia City iko na habari zote. Taile vivyo tukaikala chini, tufanye nini? Nasema mzuri, tutafanya nini juu ya maendeleo ya Peti? Honorable, ile initiative ni yako, ile kilalo na ile mawazo ni yako, na wewe leo ndo tegemeo yetu. Sasa ile kilalo tukiacha vile, bapolitisien batapenda bakie bafanye récupération politique muhali ya kupenda kukuzimisha, bajione kama vile bo ndo banakuya. Kwa hiyo ile kilalo tutaijenga. Itabele, mupigie makofi. Amwezi mupigie makofi mtoto wetu. Ese ebalo. Na nitaomba mama umoya asimame hapa amwombee Mungu. Na ndo alianza kufungua mpaka watoto wakazimia, tuungane tufanye maendeleo si mwenyewe ya kwetu, sawa?
Ndiyo Bwana Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Baba, nakuwa hapa katika saa hii Yesu, na
Kuwa mwanasiasa hapa Kazimia, hakuna aliyonitangulia.
Alikuwa na iko
Bana wese evalo.
Wacheki ganga. Wacheki.
Sasa ile ya kusema kwamba critère gani inasababisha, na ndio ile kadri ya kusema kwamba kuwa na leader politique.
Wacheki ganga.
Nilitase na nikisema sana nitagusa hadi kuswali zingine za ndugu Mbela. Leader mwenye alikutaniwa anajulikana Mukazimia, ili watu wote wakazimia wakuwe na vision ya kupostuler. Exemplaire wao ni ndugu Peshi, ndo alitosha watoto wakazimia woga, kumbe na sie tunaweza postuler,
Critère.
kumbe sie wengine, kumbe tunaweza pata.
Critère.
Tulikuwa sie wote wa kubebewa bebewa. Mwende pesa lile Kazimia nitakuwa president. Pesha alipita tu, yeye kupostuler na kupita, kumbe ile chance inaweza tuangukia sie wote. Na ndio ilikuwa imagination mu watoto wa Kazimia. Acha nitate chance peut-être na mimi naweza bahatika tu, kumbe Peshi alifanya nini? Alibahatikaka. Na yeye ndo mtu mwenye aisha onja kusiéger. Sio niko naeleweka? Sie wengine hatuyaonja. Donc yeye iko leader politique wetu. Na siasa mtu anayuwaka. Hivi mi niko hapa malgré nilipostulaka. Eske nani mwenye anaweza nikokota na mie ili nifikie malengo pale mbele? Hakuna wenye walifanya hivi na leo wako fasi za uzuri. Benye waliweza postuler 2018 hii mwaka wakasema option yangu mie hata nipostuler tena hakuna kwenye nitaenda, subiri nikuwe nyuma mtu mwingine.
Ongea.
Leo wabiko watu wakubwa amkuwasikia, na ndio maana nitawaambia que visionnaire ou bien leader politique mwenye tukingali naye mu axe littoral ya kwetu ni ndugu yetu Peshi, na ndio tulisema que ile mabases yote elimu mlikuwa mnatusoutenir, tuungane pamoja tumsoutenir yeye. Bena mwese evalo.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.